Sisi tumefanya uwekezaji sambamba na mipango ya serikali. Kwa sasa hivi tuna storage ya lita milioni 200. Tumeboresha sehemu ya kupokelea mafuta, tunapokea mpaka meli ya tani 70,000. Tunapokea product mbili kwa wakati mmoja. Tunapokea meli ya tani 40,000 kati ya masaa 36 mpaka 44. Kwa hiyo tumeondoa kabisa demurrage ambazo tulikuwa tunalipa pesa za kigeni makampuni ya nje. Terminal hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uwezo wa kupakia tani milioni 5 mpaka milioni 6 kwa siku kwenye malori. Tunaweza kupakia bewa 20 kwa wakati mmoja. Tunapakia mabewa hapa kwenda Uganda, kwenda Kongo na sehemu zingine za nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umehudhuria uwekezaji ulioko hapa. Ni uwekezaji mkubwa, unahitaji kupata sapoti ya serikali ili uwekezaji huu utumike kikamilifu.
Ni maombi ya wakazi wa Tanga. Tunataka bandari hii itumike kwa ajili ya kushusha mafuta. Kufanya vizuri kwa GBP ni kufanya vizuri kwa uchumi wa Tanga, kwa uchumi wa Wanatanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chonde chonde, tuna ombi letu, uwekezaji huu ni mkubwa sana, na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni serikali ya kuwaunga mkono wawekezaji. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishazoea Tanga ilikuwa inakufa, sasa hivi imeanza kufufuka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnataka kuturudisha nyuma? Hapana. Tunaomba sana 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 tuendelee kurudisha utaratibu uliokuwa umepitishwa na Bunge kwamba hii iwe ni temino ya mafuta.
Wauzaji wa mafuta wa mikoa ya Kilimanjaro, kwanza Tanga yenyewe, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Mara kwa upande wa Serengeti, wanapenda sana kwenda Dar es Salaam. Inaweza kuwa kwa mazoea, lakini pia labda kwa huduma. Nataka niwaambie hayo yote wanayofuata huko, kwanza upatikanaji wa mafuta kwa urahisi ni Tanga, lakini upatikanaji wa mafuta kwa haraka kwa sababu ya teknolojia yake ni Tanga, lakini uhakika wa kwamba mafuta yapo, huwezi kupata mashaka, na wala usipige simu, wewe leta gari yako kuja kubeba mafuta, yapo Tanga. Na hii inafanywa na kampuni yetu ya GBP. Kwa hiyo basi, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati ambayo pia yenyewe ina kitengo cha uuzaji wa mafuta, kupitia maelekezo haya waimarishe maelekezo haya kwa wale wote wanaopata huduma mikoa hii kufuata mafuta mkoani Tanga kwa sababu ya faida kubwa ambazo watazipata. Tunatamani tuone matenka yote yanatoka mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro yawe hapa achukue mizigo ili pia aweze kuuza, aagize mafuta mengine, lakini pia na wao wenyewe waweze kuja kuchukua kwa haraka na wafikishe kwenye vituo vyao kwa haraka. Lakini akiwa mkoani Tanga, ziko huduma ambazo wanatanga wanazitoa, zitaendelea kutoka huduma hizo kwa haraka zaidi, na magari yakiongezeka hapa, pia hata wahudumu watakaokuwa wanafanya huduma kwenye magari hayo wataongezeka. Kwa swala la ajira linaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa msisitizo wako wa changamoto hizi sasa zitatuliwe, hili ndio kubwa la kwamba makampuni yote ya mafuta huku mikoa ya kaskazini badala ya kutiririka kwenda Chalinze na kwenda Dar es Salaam, waishie tu hapa Segera, waje hapa Tanga kufuata mafuta. Tutahakikisha tunaweka utaratibu na usimamizi wa karibu ili tuhakikishe kuwa matenki haya yaliyojengwa na kuwekezwa hapa kwa idadi hii yanatunza mafuta na mafuta yanatoka na mengine yanaingia, ili sasa uchumi wa Tanga, huduma za eneo haya uweze kuendelea. Mimi nikutie moyo kwamba kwanza tunasimamia hili.
Lakini mbili, endelea uwekezaji wako. Sisi tunatambua uwekezaji wako. Hiki ni kituo kikubwa kwa sababu Dar es Salaam kuna wafanyabiashara wengi wametengeneza eneo kubwa, lakini ya watu wengi. Lakini hiki ni kituo kikubwa cha kwanza kwa sababu ni cha mtu huyu mmoja. Amejenga matenki haya yote ni ya mtu mmoja, kampuni moja. Maanake hili ni eneo kwanza lazima tuhakikishe serikali tunamlinda. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu ni mwekezaji wa kutembelewa, kujua kama anakwenda vizuri au la, pale ambapo anapata shida aweze kusaidiwa. Lakini mbili, mwekezaji huyu ambaye anafanya kazi hii, hatuna mashaka huyu ni mlipa kodi mzuri, na takwimu zake kwa pale TRA inaonekana yuko kwenye orodha ya wale walipaji wakubwa wa kodi nchini Tanzania. Aendelee kutiwa moyo, aendelee kulipa kodi kama ambavyo anaendelea kulipa kodi. Ile kodi inatusaidia, lakini anapotulipa sisi tumhudumie zaidi.